Lakini sijui huyu mganga amekufa aje. Nimeshateseka kwa dunia, nimeteseka na mtoto. Saa hii mtoto kama napeleka kwao, sijui mama yangu alinilalia aje, nitafanya nini? Lakini wacha niwachie Mungu. Hata nimechoka, nimechoka tu kabisa.
Shemeji, ni sawa tu, sioni kama ni mbaya, but hapa mnaendelea aje?
Na sasa tuko tu, tuko tu, bado tunaendelea tu vizuri.
Eh, asante. Na Dada King ameenda wapi?
Dadra na ameenda, alipata hapo kinyozi, ya anaenda kushikilia vile apate vile tunakula.
Mm. Oh, ameshapata kazi pale Mruba.
Eh, eh,
Oh, ni sawa. Pia mimi nimekuja tu kwa ajili ya hali nione vile mnaendelea.
eh,
Juu unajua wakati ule ulikuwa na changamoto mingi sana na ni vizuri niwe nikikufariji nione vile uko ili tuone vile tunasuluhisha.
eh, eh.
Yes.
Na sasa ile maneno yangu inaendelea aje?
Maneno sioni kama iko mbaya sana. Polepole naona ukienda, ingawa ni mkali na ukienda kwake pia masimu zake ni mbaya, but nimejaribu kuongea na chief na sub chief, ni kama mambo itakuwa sawa.
Oh, jaribu jaribu, nataka nirudi kwa nyumba yangu, hata nimechoka na kukaa nje.
Yeah.
Nirudi mnijengee nikae na karibu na kaburi ya bwana.
Umekuwa mvumilivu, kama ingekuwa kama wanawake wengine, sasa ungekuwa kwa ndoa nyingine, lakini angalia sasa, umejilinda, umejitunza kwa hiyo miaka yote na umetunza pia mtoto wetu. Wacha nifanye juu chini, ning'ang'ane, tuone vile tutafanya.
Sawa.
Hata nataka umesema ako Murumba sehemu gani?
Ako kwa kinyozi ile ya kwenda huko, njia ya kwenda bara hapo kidogo.
Oh, sawa.
Mm.
Wacha nijaribu nimtafute, nimfikie pia nitazungumza naye.
Sawa sawa.
Sawa shemeji, wacha tuachie Mwenyezi Mungu na Mungu mwenyewe apange.
Sawa sawa. Asante,
Nitahakikisha umerudi nyumbani na umejenga.
asante,
Liwe liwalo, utarudi nyumbani.
asante.
Sawa.
Mm.
Malakenguli omala kunywa sibuno siye kuyuka. Ah, ndugu yangu haindikiri. Haindikiri Odiedo.
Cheers, cheers.
Haindikiri Odiedo. Na wacha nikuambie kwanza, kama bado hujaanza kuongea na mimi, hii boma niliachiwa mimi kama ndugu yako mkubwa, na sipendi kabisa maswala ambayo yanaendelea mara ya shamba kuja hapa na jambo lingine lisiwe ni mambo ya shamba. Umenipata vizuri? Karibu niambie.
Hii mambo yenye nafanya nafikiri ni mzuri kwako.
Mimi na bado nafanya na bado nafanya, na nilikuambia,
Kama ingelikuwa tu ya kwamba ni mtoto wako ndiye anafanywa vile unafanya bila King hivi, mtoto wa ndugu yetu mkubwa Onyango marehemu, ungehisi aje wewe? Ukiwa wewe ndio ungekuwa pale kaburini alafu mtoto wako anafanywa hivi, wewe ungesikia aje?
Wacha nikuambie kwanza, huyo Dira King sio mtoto wa hii boma, mwana mudiringa sirongi. Hmm?
Yaani wewe ulikuwa daktari mwenye ulienda kupima ule mwanaume ukakuta kwamba hana mbegu ya kuzaa.
Ah, hana huyo kijana sio wa hii boma. Mama yake alikuja kama ako na mimba.
Ile shamba yenye imepiga waya pale chini ni yako.
Hiyo shamba nimepiga waya kwa sababu, hiyo shamba nimepiga kwa sababu gani? Kitu ya kwanza, ndugu yangu akiwa kule mochari, mimi ndo nilishughulika. Kitu ya kwanza nipate vizuri kabisa, matanga hiyo ndugu yangu mimi mwenyewe nilishughulika. Wewe ulitoa pesa yoyote?
Sasa ukihesabia kwa hiyo shamba,
Wewe ulitoa pesa yoyote? Na wacha nikwambie, na ndio nimeanza na bado, na ndio nimeanza,
bwana, toka kwa hiyo shamba, toka, enda bomoa hizo vitu zenye umepiga hapo, toka kwa hiyo shamba.
hakuna mambo ya kubomoa, na ndio nimeanza.
Na nimekuonya pia mimi.
Kama ni kupigana vita, na ndio nimeanza, kwa sababu huwezi kuja kunilecture. Dira King mwana mwimbi kile alinga masirikotio kingoko, halafu mbone mtoto ni wa hii boma. Huyo mtoto sio wa hii boma. Mama yake alikuja akiwa kwa tumbo, atafute baba yake, na kama anataka kupigana na mimi atajua mimi ni nani. Mimi ndio nitamzingua, atajua nitamfinya. Anacheza na mchawi wa hii kijiji, anacheza na mimi, na ndio nimeanza.
Pole pole. Bwana njaa na sasa mahindi ndio hii imeshakuwa kiasi.
Ya, nimekuja nilisikia ulikuwa nyumbani ukiwa unanitafuta.
Eh, sana sana ndio nilikuwa nataka nikuulizie ilikuwa kuuliza gani?
Ah, hiyo ni mambo tu ya kesi kesi. Unajua mambo ya shemeji yangu mwenye ndugu yangu mkubwa alikufa huyo marehemu.
Shemeji wako eh.
Sasa hiyo shemeji unajua ni miaka mingi kama amekaa nje. Amerudi ikiwa mtoto ni mkubwa. Na wakati alikuja juu ndio mimi pia nilikuwa narudi kutoka mjini nikikuja hapa kijijini.
Mm.
Na nikawa nikakutana na shemeji yangu ya kwamba Chesi amemfukuza.
Ah.
Sasa hiyo ndio kelele ilikuwa, ingawa nilienda kwa Liburu, but kuna vile tulizungumza, ingawa kuna madharau kidogo.
Huyo Chesi ama ah.
Mr. Chesi.
Lakini Mr. King, ile kitu ambalo nikuambia ni kitu moja. Ujue wewe shemeji wako huyo ni wenu, hata kama alienda na huyo mtoto huyo damu yako. Usikubali mtu achezee damu yako hata siku moja,
Na hivyo ndio pia uamuzi wangu uko.
na jaribu venye unaweza ili huyo mtoto arudi kwa shamba ya babake.
Na hiyo ndio shughuli niko nayo.
Na huyo Chesi huyo namuona ako na tumbo kubwa, lakini hafikirii. Sasa pambana huyo mtoto arudi.
Sawa, nitajaribu.
Sawa Mzaki, ilikuwa tu hiyo tu.
Sawa Makulu, nitajaribu nanyi pia mnisaidie.
Ah, sawa.
Wakati wanaita mkutano wa chifu mjaribu mfike.
Ah, tuko pamoja hapo.
Sawa Mr. Makulu, situonane.
Sawa, asante. Sawa, salama.
Sawa. Mama Kate, habari ya leo?
Mzuri.
Mko wapi?
Habari zenu?
Oh, salama.
Mzuri.
Habari ya siku mingi.
Mzuri labda ya.
Pia mimi niko, Mungu bado amenilinda.
Ni vizuri.
Nashukuru. Yes.
Sasa pia mimi nimesema acha niende mtoni nilete maji. Huyu mtoto pia ndio ingawa ananisumbua.
Yeah. Ni mgonjwa?
Si mgonjwa, kulialia tu, sijui shida ni nini.
Labda njaa.
Na shemeji, nikuulizeko.
Yes.
Hii mambo yenye nasikia kwa kijiji watu wakiongelea ni ukweli ama uongo?
Mambo gani tena Mama Kate?
Eti ngo sijui nani Chesi aliuza shamba ya ndugu yake.
Chesi Chesi kuuza shamba.
Eh,
Ingawa sina uhakika
kwa sababu kuna shamba ingine nika hapo niliona, nilipita nikaona wamepiga fence.
ya huko chini.
Eh, ya chini kabisa kwa mtoni, karibu na kwa mtoni huko.
Unajua hiyo kitu nani, hata niliporudi nikatemuka huko chini, sababu kulikuwa na maneno maneno kidogo, maana nilipata alimfukuza shemeji na ule mtoto wa ndugu yangu. Kwani miaka yote tumeisha hapo juangi kama ako na ndugu mtoto.
Sikuwa najua ati alikuwa na mtoto. Mi nilikuwa tunajua alikuwa na bibi, lakini mtoto sikuwa najua. Hata nimeshangaa.
Huyo mama alienda, huyo shemeji yangu alienda na mtoto. Huyo mtoto alirudi juzi. Mimi kufika nikakuta Chesi Chesi anamfukuza. Hiyo ndio shughuli tuko. Na hiyo shamba ninaleta maneno, huyu mtoto ninafanya hiyo shamba na damu yetu yenyewe.
Eh.
Yote hebu vile sasa wewe vile huko utajaribu uende kwa serikali. Serikali itakusaidia.
Wacha nijaribu. Na hiyo ndio shughuli niko nayo.
Eh, sawa,
Kwa hivyo mkisikia kwamba kuna nini inaitwa mkutano wetu unaitwa, jitokezeni ili tusaidie huyu mtoto.
tutakuja. Sawa.
Si ya kwamba ati mtoto akishabaki yatima sasa anaanza kufurugwa tu, kunyang'anywa mali ya baba yake, ama kama ni mali ya mama yake, ama mume anyang'anywe, bibi anyang'anywe mali ya bwana yake, ama bwana anyang'anywe mali ya bibi yake.
Hapo naye si vizuri.
Sawa. Kwa hivyo wakati mtasikia mkutano, sababu chifu anaita ama chifu anaita, jitokeze kwa wingi. Mama Kate.
Sawa. Sawa, wasalamie, acha mimi nipeleke maji.
Kwa hivyo wewe wasalimie pia.
Sawa.
Kwa hivyo Irene, kile kitu ambacho kimefanya mimi nikakuita hapa, nafikiri unajua, na hatuwezi ongea mengi sababu mengi tulikuwa tumeshaongea. Wakati nimerudi, unajua tu shughuli nilikuwa nayo kuhusu ndugu yangu na ule mtoto wa ndugu yangu, na hiyo yote unajua. Sasa imefika wakati ambao mimi nataka kuondoka, ingawa bado siku mbili tatu kidogo ndio nianze safari yangu, na maisha ya kukaa peke yangu unaijua. Wakati mwingine natoka kazini nimechoka, mwenye hata kunioshea vyombo inakuwa ni ngumu, na uko tu hapa nyumbani. Tumekwambia mara mingi twende, umekataa, twende, umekataa. Nilikuwa nakuomba tafadhali nikubalie twende na wewe, nikirudi Nairobi twende na wewe.
Mi siwezi rudi na wewe na bado utakuja nyumbani kuona wazazi. Hadi ukuje nyumbani tuongee na wazazi, wakikubali tuende.
Hilo ni jambo rahisi sana, na nafikiri nilikuwa nimeshakueleza kulingana na kimila yetu. Kimila yetu, mimi siwezi tangulia kuja kwenu. Tukishaelewana, mimi nakuchukua, ninaenda na wewe, nikujulishe kwa wenye wako juu sasa wazazi wangu mimi nao si unaelewa tu hawapo. Kwa hivyo wale wazazi ambao walibaki hao ndio naweza chukua mzigo kama ule wa baba na mama ambao kama wangekuwa bado hai. Sasa nikisha kuchukua niende nionyeshe wazazi wangu, huyu sasa ndio mke wangu ambao mimi nimempata, maana walielewa mke wangu wa kwanza alikufa, na nilikwambia ukweli ya kwamba aliniwacha na watoto wangapi? Wawili, wote wako shuleni, wanaishi kule. Nikisha kuchukua hao, baadaye ndio wataenda kule wajitambulishe, waambie wazazi wako ya kwamba sisi ndio tuko na mtoto wenu. Baada ya wazazi wangu kwenda huko itakuwa vizuri sana. Sasa ndio baadaye mimi nifanye nini? Niende huko nikiwa angalau na kitu kidogo kwa mikono. Siwezi enda tu bure, na unaelewa tu pia kwenu siwezi enda tu bure namna hiyo, si unaelewa?
Habari. Ni sawa.
Salama.
Ni sawa. Bali lakini acha tuone.
Ah, mpenzi wangu, tafadhali my love, nakuomba usinilete chini. Aki, nimechoka maisha huku kweli, kukaa peke yangu nimechoka. Ninakuomba tafadhali, angalau hata watoto wakija waone kuna mama ambaye anaweza wafariji pale kwenye nyumba, kuliko tu wakae tu peke yao namna hiyo. Wanakaa wakati mwingine wapweke, sababu unajua waliwachwa wakiwa bado watoto wadogo.
Unaelewa, hiyo naelewa.
Sawa, nashukuru sana kama hiyo tumeelewana, nimeshukuru.
Sawa.
Kwa hivyo nitakupa taarifa kamili.
Sawa.
Sawa, salama baba. Sawa, asante.
Sawa.
Sawa, tunaweza enda angalau tukiweko kwa maduka tukunywe hata kama ni kasoda.
Lakini unajua mimi sikunywangi soda.
Wewe unakula nini?
Mimi nakula tu ice cream.
Sawa, tuende tujienjoy kiasi.
Twende.
Hey, Koli, unajua nyinyi ndio huwa mnaishi hapa nyumbani na mara kwa mara nyinyi ndio huwa mnashughulika na shughuli za hapa nyumbani. Nimerudi nimechemuka huko chini, nimepata kama kweli kuna waya pale imepigwa. Juu nilikuwa nasikia tu maneno kwa watu. Ni ukweli Chesa Chesa aliuza hii shamba ama aliweka tu waya yake kwa ajili ya kunyakua hii shamba ya hii mtoto?
Kitu ya kwanza ngoja nikwambie, huyu Chess hiyo waya kama ilikuwa imepita hivyo, hiyo shamba aliuza.
Vile unakaa na wazazi wako wanaongea nini kuhusu hili jambo? Juu huyu ndugu yangu aliwacha mtoto na mimi nikienda huko anaongea tu yake, nikienda huko inamaanisha ya kwamba anadanganya watu ya kwamba mtoto alizaliwa nje, sio hii familia.
Eh, anakataa kabisa hiyo jambo.
Ni sawa tu, by the way. Haya yalipita na wakati.
Ni vizuri tumekutana.
Asante.
Nimekuwa na wazo ili imenisumbua, imenisumbua. Kwanza wewe mwenyewe uko na mpango gani?
Kuhusu nini Makulu?
Unajua hao watoto wako hao nawaona wanafaa wapate mwenye anawalinda.
Kama maybe
Hapana. Mama wa
enyewe Makulu, hiyo wazo ni nzuri, na pia mimi nimekuwa na hilo wazo na nilitamani sana hata kile ambao unasema hicho, nilikuwa natamani nipate mke yule mzuri ambaye atakaa na hawa, yani watoto wakae wakue wakimzoea, eh?
Sababu
Yani awakuze wazoea kujua kwamba hata kama mama alikufa lakini bado tuko na mama. Lakini Makulu bana, hata mahali natoka huku, mahali nakwambia natoka umuhumu huku, eh? Si ati ni bure bwana, niko na mpenzi wangu,
Usiseme hivyo.
lakini sijui shida ni nini rafiki yangu. Nimejaribu huyu rafiki yangu, yani mwenye niliongea naye nikaona ya kwamba yeye ndiye akuwe mke wangu bwana. Ananicheza tu, ananicheza. Wakati ile nilirudi kwa sababu yake, akanicheza, nikaenda nikamwacha tena. Sasa hivi nimekuwa na yeye namwambia bwana, yani anasisitiza kwamba niende kwao kwanza, unaona bwana, hiyo kitu inanikula kichwa sana.
Lakini Mr. King, ungekuwa yani, ingekuwa uliniambia kitambo, Ungekuwa already uko na wewe msichana kwa nyumba.
Uko na ukweli? Uko na ukweli?
Bwana, mimi ukinituma huko hata siku 2 haitaisha.
Bwana, bwana, nimejaribu, nimejaribu, nimejaribu sana. Unaelewa maisha ya town bwana, kukaa peke yako sasa, watu wakati ambao watoto wako shule hivi, eh? Ni vigumu, inabidi sasa unaandikia watoto chakula kwa hoteli bwana, na yani imenishinda. Na ikiwa unaweza nijaribia Makulux, nitafurahi sana.
Ah, amini Mungu wako.
Makulux, unaniambia ukweli?
Lakini amini Mungu wako kama kweli kuwa namuomba ukweli na haki. Nipatie siku ngapi?
Mbili.
Siku 2.
Manake kwa siku zangu juu kazi ni mimi nimejiajiri, ni sawa. Unamaanisha ya kwamba ninaweza songeza hata siku zangu mbili tatu hivi?
Ongeza na unitume huko.
Uko na ukweli Makulux?
Mimi ni kibabe.
Kesho saa 3 asubuhi kuja nyumbani. Nataka kuona hiyo issue ya ndugu yangu kwanza. Nataka kutoka hapa niende nimuone, nione itakuwa namna gani. Sawa, kesho saa 2 ama saa 3 fika mahali niko. Tafadhali nitaenda na wewe, mimi nitabaki nje nikutume uende. Uko na ukweli Makulux?
Ah, Mr. King,
Hey,
enda, nenda. Kesho hiyo masaa nitafika.
sawa, nitajitahidi, nitafurahi sana.
Sawa. Sawa.
Sawa, asante, situonane kesho.
Tuonane.
Tafadhali fanya juu chini, kesho tuonane.
Sawa sawa.
Sawa Makulux, goodbye.
Sawa.
Mambo,
Poa. Nasikiza umehama na umeng'ara.
usijali, niko tu.
Hizi nazo za wapi?
Ah, kama kawaida tu za Kenya tu hapa.
Ah, ama umetoka Marekani?
Eh, tunaomba but unajua nini, mimi zangu nakuja kuoda, piga kwa kampuni, wanashona We, baba yako yuko cha sasa?
Eh. Oh, eh, kidogo hivi. Baba ametoka, nimemwacha tu anatoka saa hii tu.
Hayuko nyumbani?
Hayuko. Hatutampata.
Sawa, mwambie nilikuwa nataka kumuona, nitamrudia.
Eh, eh, haya.
Sawa, unaenda nyumbani?
Naenda hivi.
Sawa, situonane masaa.
Haya.
Sawa sawa. Yani kama utafaulu, eh, nitafurahi sana.
Ah, hiyo naye hiyo ni sure bet. Mimi
Uko na ukweli. Ah, unajua hiyo boma sio rahisi watu kuingia. Kwa hivyo unaona pale
hapo hivi.
unaona hiyo boma, unaiona vizuri.
Hapa hivi itabidi tupange. Hii boma hii.
Sasa wenda upitie hapa, eh, alafu upite hapo. Mimi nataka kumflash, nikimflash atajua ni mimi, then atatoka.
Ni mimi. Sawa.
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 Wekelea tu hapa.
Niko hapa hivi. Hapa nikajaa tu pole pole.
Bwana, njaa na sasa mahindi ndio hii imeshakuwa kuwa kiasi. Ya, nimekuja nilisikia ulikuwa nyumbani ukiwa unanitafuta.
Sana sana. Nilikuwa na jambo, nilipita hapo kwako nikasikia makelele, ndio nilikuwa nataka nikuulizie ilikuwa kelele gani?
Ah, hiyo ni mambo tu ya chesi chesi. Unajua mambo ya shemeji yangu mwenye ndugu yangu mkubwa alikufa huyo marehemu.
Shemeji wako
Sasa hiyo shemeji unajua ni miaka mingi kama amekaa nje. Amerudi ikiwa mtoto ni mkubwa. Na wakati alikuja juu ndio mimi pia nilikuwa narudi kutoka mjini nikikuja hapa kijijini. Na nikakutana na shemeji yangu ya kwamba Chesi amemfukuza. Sasa hiyo ndio kelele ilikuwa, ingawa nilienda kwa Liburu, but kuna vile tulizungumza, ingawa kuna madharau kidogo.
Huyo Chesi ama
Eh, Mr. Chesi.
Lakini Mr. King, ile kitu ambacho nikuambia ni kitu moja. Ujue wewe shemeji wako huyo ni wenu, hata kama alienda. Mimi Na huyo mtoto huyo damu yako, usikubali mtu achezee damu yako hata siku moja.
Na hivyo ndio pia uamuzi wangu uko.
Na jaribu venye unaweza ili huyu mtoto arudi kwa shamba ya babake.
Na hiyo ndio shughuli niko nayo.
Na huyo kesi huyo namuona ako na tumbo kubwa, lakini hafikiri. Sasa pambana huyu mtoto arudi.
Sawa, nitajaribu.
Sawa Mzaki, ilikuwa tu hiyo tu.
Sawa Makulu, nitajaribu nanyi pia mnisaidie.
Ah, sawa.
Wakati wanaita mkutano wa chifu mjaribu mfike.
Ah, tuko pamoja hapo.
Sawa Misa Makulu, situonane.
Sawa, asante. Sawa, salama.
Sawa. Huyu jamaa amekuwa mkali.
Ah.
Yaani unajaribu kuongea na ndugu yangu bwana, yaani amenichukua tena mpaka ananitishia maisha.
Kwa sababu kwanza ujue kutia mtu maisha ni hatari, sababu sahii watu wengi wanakufa sahii, na kwa chief naye ulipata aje?
Mimi chifu aliniambia sijui nisanye watu waitane kikao, akanipatia siku, ingawa sijarudi kwa kuchukua matokeo.
Ah.
Lakini sasa huyu ndugu yetu amekuwa hatari, amekuwa hatari sana. Yaani ukienda hata kwake kuongea, yani shamba ya ndugu yangu imekuwa ni kama sasa kuindana bwana. Yaani tunawindana tu, watu wa mtu mmoja, watu wa familia, na huyu ni damu yetu, huyu mtoto mwenye anatemwa nje ni damu yetu.
Eh. Sasa Mr. King, hapo hivyo nikiangalia, unajua wewe ndio uko na akili hapo kusaidia hao watu. Chenye ufanye venye chief alikwambia usanye watu, utakuwa na nini hapo, nilijitoa ili nikusaidie.
Na mimi pia nataka kumuonyesha ya kwamba pia mimi ni mwanaume, nataka kumuonyesha mimi ni mwanaume.
Ah,
Lakini huyu hiyo ni michezo bwana. Wewe tuonane Makulu.
sawa.